Kitendo cha asiyejulikana, maana sio mahakama wala sio msajili, aliyefunga makanisa ya Bishop Gwajima, kitendo kile kinaweza kaonekana ni kama vile ni hatari, lakini kitendo kile cha kufunga, okay, ni msaada ambao umekuja kuwasaidia wapenda mabadiliko, wanaopenda haki. Ni msaada wao. Wanaopenda mabadiliko wote, huo ni msaada wao, lakini wao wanaweza wakaona ni jambo la Gwajima, wanaweza wakaona ni jambo la ufufuo na uzima. Lakini kinachoendelea sasa hivi ambacho kila mtu mwenye akili aliye Tanzania, aliye nje ya Tanzania anajua kabisa ni jambo la hovyo, ni kinyume cha katiba, ni kinyume cha sheria, ambacho kinafanywa mbele ya macho yetu. Na tunasema tuna watu ambao ni serikali, serikali ambayo inahalalisha vitu vinavyopingana kabisa na katiba. Katiba inaruhusu haki ya kuabudu, katiba inaruhusu watu kukusanyika. Mambo ya dini yamesemwa kwenye katiba na ibara nafikiri ya 19 pale. 19 nafikiri kama sijakosea, mimi sio mtaalamu sana. Lakini yameruhusiwa pale kwamba tuna uhuru huo. Na watu ambao wanaenda ku practice uhuru wao wanakutana na upinzani wakati hakuna kosa walilofanya. Sasa kama wapenda haki wote hawa